Mtu mjinga mwenye kuwa na ujinga wa kudumu, yaani yeye akawa kasharidhika mjinga. Wapo watu hao nane hiyo, ameridhika kuwa mjinga wa kudumu. Sema bwana, sie wajinga toka zamani, na mimi ukiingia ujinga wangu yaani anakubali mwenyewe, ukiingia mimi ujinga wangu hamshiki mtu hapa. Yaani yeye kashajitawala kwamba yeye mjinga, na ukamjia ujinga wake haumshiki mtu. Na mwingine utaja kwao sasa, ukiingia ujinga wa kwetu mie, maana ndo alikofundishwa huko. Na wengine husema kwa familia, sasa mie baba yangu alikuwa mjinga, babu yangu mjinga, na mie nilisi ujinga tena mjinga kweli kweli mie. Watu wanaambiwa wajiepushe na ujinga, wewe ndo unajipamba na ujinga. Kuna watu bwana wako namna hii. Tena ukimweleza anakuambia bwana we kawaeleze walosoma, mimi mjinga bwana, sifahamu kitu. Basi bora ukaseme na jiwe kuliko mtu huyo. Bora ukaseme na jiwe live. Maana kashajikubalisha yeye lolote. Ndio mara unaweza ukamwona kama mwanamme anatoka nyumbani kwake mpaka darajani ana suruali kipande kama mkate wa boflo, ana suruali kipande hivi. Shekhe mtu mzima, ana wake na watoto, jahili mwenye ajita jahili, si ndo majahili bwana we? Na kweli huyo kila penye ujahili yeye utamkuta. Bas akitoka nje, wakati mwingine hutoka tumbo wazi, shati kaeka begani hivi, tumbo liko wazi, sema shati ya mapembe yangu sasa. Yaani yeye anajihisi kwamba hapa duniani kaletwa aje kula tu, hana ibada, hana chochote. Tena hapo anasema hasara yangu fegi tu. Kumbe hasara yako moto tu, hakuna chengine chochote. Sawa? Ndo unapomkuta mtu kayafuga masharubu hayo, wewe unaona huyu hizi sharubu zote hizi, naona kafuga sharubu kama usiku, inakuwaje? Sharubu akiambiwa bwana we, mtume kakataza kufuga sharubu, alikuwa hazipendi yeye tu. Ndo mtu jahili huyo, maana huna pa kumwelekeza wewe. Huyo alikuwa hazipendi yeye. Unajua Waarabu hawapendi sharubu. Wanaanza, unaona anakupelekea huko. Waarabu hawapendi sharubu bwana. Kafuga sharubu kwa kilo, zingelikuwa zinauzwa kama karafuu angepata pesa. Sijui inakuwaje na wale wake zao, wallahi watu kama wale. Na wao ndio hivyo hivyo, mtihani mtupu. Hawahisi kama kutambaliwa na siafu kitandani. Mwana mtihani. Mtu ana sharubu magharibi na mashariki, akiambiwa anasema na nyinyi si mnafuga ndevu? Watu wakifuga ndevu wanapata thawabu bwana. Ukifuga kwa chama hupati kitu, lakini ukifuga kwa dini thawabu utapata kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Lakini kama ndo unafuga kwa kuwa mkereketwa, zitakukereketa mpaka hizo ndevu. Huna chako, huna lako jambo bwana.